Haiwezekani akakitumia chombo au akamtumia mtu asiyemlipa. Maandiko yako mengi juu ya jinsi ukimtumikia Bwana atakapotulipa. Kwa Bwana atakulipa.
Ndio.
Sasa mimi ninachotarajia ni nini? Sitarajii kila mtu afike hapa, haleluya, piga makofi, Yesu ni Bwana, pa. Sio wote wainjilisti, sio wote watakao kuwa walimu, lakini wako wakulima, wako wafugaji, wako washona nguo, wako yani kila mmoja mahali pake, na ajira unapata ukiwa mvuvi pamoja na Bwana. Lakini ajira nakupatia utakapo. Kila wakati tunasema Baba yetu ulioko mbinguni, jina lako fanya nini? Litukuzwe. Tupe leo nini? Riziki zetu. Naomba nikuulize, daktari akiwa amekaa pale kwenye ofisi yake akaomba, Baba naomba unipe leo riziki yangu, anaomba nini?
Ugonjwa.
Watu waugue. Watu wapone tena, atakuwa na kazi humu. Halo? Watu waugue waje, wakija yeye anapata nini? Anapata riziki, si ndio daktari? Unamwonaje makenika akiwa pale anatengeneza magari yake, akisema Baba naomba leo riziki yangu, anaomba nini? Magari yaharibike yaje. Halo? Unamwonaje mjenzi anataka kujenga nyumba na ana ufundi wa nyumba, anaombaje? Sasa Baba naomba riziki yangu leo, anaomba nini? Watu wawaze kujenga wamjie. Kila mmoja mahali pake. Alafu anakutana na Mkristo, naye anamwambia hii ndio habari nini njema, najenga nyumba yako, lakini nataka kujenga na moyo wako.
Amen.
Haleluya. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu nimejua na tena nimetambua ya kwamba kila ajira ninayoifanya Mungu amenipa. Nikifuga kuku ukawaona wanakuwa wanaendelea kuendelea vizuri, Baba ninaomba leo mkate wangu, manake watu wote wawe na njaa ya kuku. Amen. Alafu wagonge mlango hodi, nataka kula kuku, waambie kuku huyu hapa. Ajira umepata.
Amen.
Ajira ama sio ajira?
Ajira.
Na sisi wahubiri tukiwahubiri kisawasawa, tunawanyang'anya mifukoni mwenu, letweni na sisi tule. Unakataa, utaleta tu. Kama hutaki hospitali utapeleka, kama hutaki utapeleka kwa mganga wa kienyeji, yaani utaleta tu hapa ili Mungu naye akuridhie, akuponye na magonjwa yako yote. Kila mmoja anapata ajira. Nilifurahi sana nilipokuwa Amerika, na hasa eneo la pale Minnesota. Lakini paliponifurahisha zaidi ni South Carolina. Pana mashindano makubwa kati ya Wakristo na wapagani. Ina maana wewe ukitoa hiki naye anatoa, wewe ukifikiri hiki naye anafikiri, wewe ukibuni hiki naye anabuni na tena anabuni zaidi. Yaani mashindano. Ukiweka magari, sasa hapa tunajua wanaoweka magari, mabasi, maneno, tunajua Wakristo wako wapi, Wakristo wako makanisani wanaomba. Lakini naomba mkafanye kazi. Haleluya. Na nyinyi mtuwekee magari ya kutusafirisha mikoani.
Amen.
Haleluya. Unapoenda kulima, lima pamoja na Bwana, kwa maana wewe ni unaniajiri.
Amen.
Unaniajiri watu wale. Jamani, tunataka nyinyi muwe matajiri kwa sababu mmeajiriwa na Bwana.
Amen.
Na Yesu anasema kila mtendakazi astahili mshahara wake. Na yeye anapokuja anakuja kumlipa kila mtu sawasawa na kazi aliyoifanya. Na tuanze kupokea marupurupu sasa 100 na baadaye uzima wa nini? Usisahau na udhia pia ni sehemu hiyo hiyo ya malipo. Haleluya. Nataka wewe upate ajira. Kwa hiyo unaposikia mtu anasema ninafanya kazi za Mungu, mimi najitolea. Unajitolea kufanya nini? Mungu anataka watu wanaojitolea. Mungu anataka watenda kazi.
Amen.
Hapa nisoma mstari wa kwanza nikasema tuombe Mungu awapeleke watenda kazi shambani. Hakusema waombe Mungu, muombe Mungu atuletee wanaojitolea. Watenda kazi. Ukiingia tenda kazi.
Amen.
Haleluya. Chukua injili ikupe ajira. Kumbuka nilipomaliza chuo Tulichopewa ni Biblia. Bwana, sisi hatuna kingine tunachoweza kukupa, tunakupa nini? Biblia. Nimeona neno moja pale, hazina, eh? Ambaye hii ndio hazina yako. Huku kuna nyumba, huku kuna gari, huku kuna mke, huku kuna watoto, huku kuna maisha mazuri. Kila kitu kiko humu, chukua. Sasa wewe chukua, kafiche huku vunguni useme, walinipa tu Biblia. Biblia sio kitu, katafuta vitu vingine. Umeacha hazina yako. Ingia mle, chukua kicho chako. Haleluya. Unao wajibu. Chochote unachokifanya, kumbuka Mungu atakulipa. Narudia, atakulipa. Na Mungu hataki deni. Narudia tena, hataki deni. Hutafika mbinguni useme Mungu nakudai. Nishakulipa. Ulitumia jina langu, ukatoa mapepo, ukauza mafuta, ukafanya hivi, tulishalipana. Sasa ngoja na mimi nikulipe cha kwangu sasa. Kwa maana ulipofanya hayo, ukufanya kwangu, ulijifanyia kwa nafsi yako. Pokea sawa na ajira ya nafsi yako. Lakini hayo uliyoyafanya yaliyo yangu kwa njia uliyoitembelea, basi njoo upumzike na mimi nakupa starehe ile ya uzima wa nini? Wa milele. Oh, haleluya. Ajira ni muhimu. Na kama una kazi, anza kumwambia Bwana Yesu, naomba sasa uniajiri. Na utashangaa, unaamka asubuhi, unaambiwa njoo hapa, kazi ipo. Umemshamwambia Bwana Yesu, anakupa kazi. Unafanya, unamwambia Mungu asante, unatuletea zaka, shukurani na ujenzi. Haleluya. Kwa sababu Mungu ameniajiri na mimi nakuja kwake namshukuru. Lakini kama hata kuajiri, utaleta zaka kweli? Utaleta shukurani kweli? Wewe utaleta ujenzi kweli wewe hapa? Mungu akawaajiri wote katika jina la Yesu. Lakini injili ndiyo inaokwenda kukuajiri. Ni mfumo mbaya na ni mfumo ambao unabidi uondolewe, kuona injili kazi yake ni kuhubiri hubiri tu, kuhubiri hubiri tu. Kuhubiri ni maisha. Narudia tena, kuhubiri ni nini? Na uinjilisti ni maisha, na ni mahali pekee tunapopata. Sasa muda nao. Namba 8. Oh, namba 3 tumemaliza, namba 7 tumemaliza, eh? Namba 8. Ni chombo pekee ambacho kinachowaleta watu kuwa wa kweli na wema. Chombo pekee. Ukitaka kuona wanaogombana, ukitaka kuona maadui wa ajabu ajabu, ukitaka kuona lilevi ambalo limeishia kwenye ulevi wake, ukitaka kuona mtu yoyote unayemfikiria ni mbaya kuliko unavyoweza kufikiria, lichawi usiku mchana halilali, likiona kila mtoto anatamani kula na nyama zake, wewe lipelekee habari njema, likitoka anakuwa mtu wa kweli na mtu mzuri.
Yes.
Haleluya! Lakini umempelekea nini? Injili. Injili. Msiwahukumu unayemuona kana kwamba hafanani na wewe, hajapata injili. Akipata injili anafanana na wewe. Ukikaa ukiona jirani yako anaua wanyama wako, anaua ndege zako, anaua hiki, anaharibu hiki, ana injili. Akipata injili atatunza vyote kama nafsi yake na atakutunzia vya kwako kama nafsi yake. Inapendeza ama haipendezi? Wapelekee injili. Haleluya. Mwambie jirani yako, wewe ni bomu. Wewe ni bomu. Kalilipue. Injili iende mbele. Haleluya. Tunahitaji injili ya kweli. Tunahitaji injili ya kweli. Naomba tusiishi injili feki. Maana kuna watu ambao yeye anaishi huku na huku vingine, au ameishi kwenye injili feki feki, na hasa ya Kiafrika, injili feki feki. Kama kweli umeitwa, ishi katika maisha ya injili. Kama uishivyo ndivyo Bwana wako aishivyo. Kama angelisimama Yesu hapa akasema, mwanangu, umenipresent very well hapa, umenileta vizuri sana, umeishi kama mimi ambapo ningeliishi. Kwa hao Wazaramo umeishi sawa sawa kama mimi ambapo ningeishi. Kwa hao Wachaga umeishi sawa sawa kama jinsi ambavyo mimi ningeishi. Kwa hiyo umeniwakilisha vema. Na sasa nikupe nini? Nikupe nini? Nikupe planet moja ama nikupe nini? Hebu kwanza uzima unao, tembee pamoja, kwa maana wewe ni wangu.
Amen.
Haleluya.
Haleluya. Kitabu cha Waefeso ule mlango wa 2 mstari wa 10 anaweka wazi kwamba kama ukishaipokea injili ina uwezo wa kumtengeneza mtu mbaya yoyote unaomfikiria wewe. Kwa maana ubaya unaotengeneza kwa jinsi unavyojua, kwa maana walio wabaya ndani ya ubaya wanatengenezana wao kwa wao kuwa wabaya zaidi, na wema ndani ya wema wanatengenezana wema zaidi ya wema. Lakini inategemea uliposema ya kwamba hiki ni chema ama hiki ni kibaya. Lakini ukweli utakaotupa mipaka ya kwamba huyu ni mwema ni yule aliyo na injili. Mmenielewa watumishi wa Bwana Yesu? Mmenielewa watumishi? Wewe unabeba injili. Hizi pointi ninazokuambia usidhanie kana kwamba ni mambo ya kupita. Haya ni mambo ya maisha, na utayasikia mara kwa mara, utahubiriwa mara kwa mara, utafundishwa mara kwa mara, kwa sababu yanakudai. Amen. Amen. Jambo la 9 ni chombo pekee ambacho kinachobadilisha tabia ya mtu kutoka uovu mpaka kuwa mtu muungwana. Peke yake. Mwanamke mbaya unavyomfikiria wewe, mwanamume mbaya unavyomfikiria wewe, injili ina uwezo wa kumbadilisha. Wewe mpelekee nini? Injili itambadilisha, atatoka ubaya wake, atakuwa muungwana. Haya maneno yote mengine ninayoyazungumza kuna misamiati yake ndani. Muungwana ni nani? Muovu ni nani? Haleluya. Lakini wewe ujue ya kwamba mpelekee injili, asikusumbue. Wewe ambaye siku utakayopata injili utajua kwa nini ninakwambia hayo ninayokuambia. Tabia. Na sisi tuna matabia. Nilikuwa ninawaambia wanafunzi kwamba nilipochambua nikakuta tabia 72 za Yesu Kristo zinatakiwa ziumbike ndani yetu. Hizo tabia. Sasa zile zikiumbika utakuwa Yesu mdogo duniani. Lakini kwa kuwa unachanganya tabia ya kwako na ya babu yako na ya bibi yako na ya mjomba wako, unachanganya na tabia ya jirani, unachanganya na tabia ya mashuleni ulikopata na matabia mengine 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 ya ma-internet, huko ndio unatafuta tabia. Lakini nataka nikwambie hivi, kwenye injili itakupa tabia. Watoto tuwape injili, vijana tuwape injili. Tunapowapa injili tabia zinabadilika, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu wa kila aaminie. Utamtoa katika ubaya, utampeleka mpaka kwenye uungwana. Akianza kubadilika hizo tabia, yule ambaye alikuwa katili anakuwa ni mtu ambaye ni mtulivu, aliyekuwa anaharibu vitu anakuwa ni mtunzaji wa vitu, yule ambaye aliyekuwa anapiga peke vitu, yeye ndio mkusanyaji wa vitu. Yule ambaye alikuwa mchoyo anabadilika, anaanza kuwa mtoaji. Ambaye hakuwa mkarimu anaanza kuwa mkarimu. Kwa sababu gani? Tabia imebadilishwa na injili. Uko tayari kwa ajili ya injili?
Amen.
Mtayakumbuka haya niliyowaambia leo.
Amen.
Utakuwa umeandika na mengine unasema yamepita, yamepita. Kama umerekodi utayarudia baadaye. Haleluya. Namba 10. Ni chombo pekee cha kujenga imani sahihi. Ukitaka kupata imani sahihi lazima ukubaliane na injili. Na hiyo imewekwa kabisa katika, naye Paulo akaweka vizuri akasema ya kwamba hakika imani chanzo chake ni nini? Na unasikia nini? Neno la huyu huyu Bwana injili. Kwa kama imani chanzo chako ni kusikia na ni kusikia injili, maana yake ni kwamba ukipeleka hiyo injili ndani ya moyo wako, imani inakuwa. Kumbuka, akili na imani ni vitu viwili vinavyokaa ndani ya mtu. Lakini Mungu hapendi akili zetu, anataka imani ambayo itakayofanya kazi. Yesu alipotembea hakutembea kwa akili, alitembea kwa imani. Alipofanya kazi, alifanya kazi ndani ya imani. Na ndani ya imani iko akili ya kimbingu ambayo inayofanya kazi ndani ya imani. Na kwa sababu hiyo basi, ina maana ile imani inakuwa. Ni kama hivi ningewauliza, utakapokuwa na miaka 60 au 70, utakuwa mtu wa namna gani? Akili haitakuambia, imani itakuonyesha.
Amen.
Amen. Baada ya miaka 5 Kanisa hili litakuwaje?
Amen.
Akili haitakuambia, itakupa taswira, lakini imani itakuambia baada ya miaka 5 kanisa litakuwaje. Ni imani, lakini inakuwaje? Kwa kupitia neno la Kristo, kwa kupitia Injili. Mwambie jirani yako, kuza imani yako kwa kutumia Injili. Warumi 10 mstari wa 17. Namba 11. Namba 11. Ni chombo pekee ambacho kinamfanya mtu kuwa mwenye haki. Kinamfanya mtu kuwa mwenye haki. Hili ni somo pana, ni somo kubwa, na mara nyingi inachukua muda mrefu kuzungumza tulivyofanywa kuwa wenye haki. Na wakati mwingine unatembea barabarani, unajipiga, unajipiga, unasema mimi sifai, mimi si lolote wala sijui. Lakini kumbe injili inaweza kukufanya ukawa mtu mwenye nini?
Haki.
Mwenye haki. Tumehesabiwa haki kwa injili. Lakini sasa ikishamaliza kutuhesabia haki, tuwe na amani na Mungu wetu. Amen.
Amen.
Kwa maana hiyo ni nini? Kama umepewa haki, wewe una access za mbingu. Wewe una haki, ndiyo. Wanyama wanakujua, wanakufahamu, ndege wanakujua, wanakufahamu, ardhi inakufahamu kwa sababu wewe ni mwenye haki. Na mwenye haki yeye hupata nafasi ya kutenda yaliyo ya haki. Ni wewe utakaa ofisini, utatafuta cha haki. Utakaa shambani, utafanya cha haki. Utakuwa mkulima, utafanya cha haki. Utakuwa mfanyabiashara unafanya cha haki, kwa sababu mimi ni mwenye haki na ni lazima nifanye yaliyo ya nini. Rushwa haitatajwa kwako, ufisadi hautatajwa kwako, kwa kuwa lazima nitende haki, na ardhi nayo inadai nipe haki yangu. Amen. Unapokuja una watoto, watoto wanazo haki zao, na wewe ni mzazi utawapa haki zao, na wao wanahitajika wafanye haki yetu, kila mmoja mahali pake. Ukimpeleka tofauti, ndio haya matatizo tunayozunguka Tanzania, matatizo makubwa ya watoto sasa hivi hawapati haki zao, wamepelekewa mahali pengine ambapo hapastahili. Kwa msingi gani? Kwa sababu wanaoishi humo ndani hawana haki na hawatendei haki, kila mmoja sawasawa jinsi anavyoishi. Lakini injili itakupa nafasi yako wewe kuwa mwenye haki utendaye haki. Nakupa mistari Warumi 5 mstari wa 16, Warumi 5:16, alafu utaenda kwa mpangilio. Warumi 5:16, unarudi nyuma mstari wa 9, alafu baadaye unakwenda mstari wa kwanza. Hivi ukivifuata kwa utaratibu vinakuonyesha jinsi ambavyo tunavyokuwa wenye haki. Baadaye unakwenda mlango wa 4 wa Warumi mstari wa 23, sorry 22 mpaka 23, na Matendo ya Mitume 13 mstari ule wa 39. Alafu unakwenda mbele, unarudi nyuma katika Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa 4. Haya ukiyafuata kwa utaratibu nilivyokuambia, utaona jinsi haki inavyotendwa na inavyotendeka kwa yule ambaye aliye na Injili. Oh, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, mimi ni mwenye haki.
Mimi ni mwenye haki.
Si kwa sababu nasema mimi ni mwenye haki, ni kwa sababu nimefanywa kuwa mwenye haki.
Amen.
Na nimefanywa kuwa mwenye haki sio kwa chombo kingine kile, ila kwa Injili imenifanya mimi kuwa mwenye haki. Mimi nawaambia, ama ofisi tulionao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yote na mawaziri wake na kila kitu, wangelikuwa wote ni wana wa haki, hii nchi sijui tungelienda wapi.
Maana hatimaye tumemwangalia yatima, maskini na mjane, na haki ya kila mmoja itapatikana. Lakini zinaibiwa, zinaondolewa, hatuzioni kwa sababu tuko wengi ambao sisi sio nini? Wenye haki. Mungu atusaidie. Nasema Mungu atusaidie katika nchi ya Tanzania. Nikupe jambo la 12, hayo mengine Mungu atatuwekea wepesi kuyapata. Jambo la 12 ni chombo pekee ambacho kinamfanya mtu kupokea Roho Mtakatifu. Chombo pekee kinachompa mtu kupata Roho Mtakatifu ni kupitia Injili tunapokea Roho Mtakatifu. Wagalatia 3 mstari wa 14. Wagalatia 3 mstari wa 14. Chombo pekee kama unataka kupata Roho Mtakatifu, pitia Injili. Pitia Injili. Pitia Injili. Labda niseme ili moja nisiliache. 13. Ni chombo pekee ambacho kina uwezo wa kujenga umoja wa kweli wa waaminio. Yaani kama tunataka kuona umoja wa kweli wa waaminio, wape Injili. Wape Injili. Wape Injili, inawajenga, inawajenga, inawajenga. Wape Injili. Ukitaka kuona mahali ambapo nasema hakika hapa panapendeza kama nini, ukuta wana Injili, roho ya umoja itakaa ndani yao. Lakini kumbuka, ndio chombo pekee ndani yake kinachotoa msamaha. Pekee yake kinachotoa msamaha. Umo ndani yule mtu ambaye umeniumiza kiwango kikubwa sana, lakini kwa sababu ya Injili nakusamehe. Amen. Umenitenda hayo ulionataka kunitenda, lakini mimi nafanya nini? Nakusamehe, ili kulinda umoja. Mungu awe pamoja nasi. Usimame kwa leo. Mebakia chache, hizo zingine mchungaji atamalizia. Utubu dhambi yako. Ni Injili peke yake iliyo na uwezo wa kufanya wewe kuwa mwana wa Mungu. Na ukiwa mwana wa Mungu una haki za kimbingu duniani kabla ya mbinguni. Na wewe unajumuishwa na wateule walioko mbinguni ambao pia ni wana wa Mungu. Na wana wa Mungu hawa hawakuzaliwa kwa mwili bali wamezaliwa kwa roho. Ndani yake unapata nafasi ya kumwita Mungu Baba, Abba, kwa sababu ni Injili iliyo na uwezo wa kunipeleka. Ndugu zangu watumwa na watumishi wa Bwana Yesu, tunawiwa. Mwambie jirani yako unawiwa. Kwa unyenyekevu wote unawiwa. Unawiwa kuipeleka Injili. Unawiwa kuitunza Injili. Kama tukitunza Injili, faida ziko nyingi sana za kama tutatunza Injili. Lakini kama hatutaitunza Injili na kuipeleka Injili, sisi tutakuwa chumvi iliyo mbaya. Na chumvi utaitia nini hata iweze kukolea? Huna namna ya kuibadilisha, bali ujue ya kwamba utaitupa. Lakini kama tutakuwa Injili, tutakuwa chumvi iliyo na testi nzuri, na wengi watapenda. Kuna watu leo hii hawataki kusikia habari za wokovu. Kwa sababu gani? Wametesti waliowajia feki, wakiwaambia sisi nasi tumepokea Injili, kumbe ni wale feki. Wakasema sitaki kufanana tena nao. Lakini tunao uwezo wa kutengeneza palipoharibika. Na wewe ni mmoja wao na mimi ni mmoja wao wa kutengeneza palipoharibika, tuweze kuwa chumvi iliyo njema na ulimwengu upate mahali pema pa kuishi. Hakuna atakayetunza eneo hili, hakuna atakayetunza mazingira yanayotuzunguka, ila mwenye Injili ndio atakayetunza, kwa sababu atatendea haki kila kitu mahali pake. Haleluya! Hakuna atakayeweza kupeleka upendo kwa mahali popote Ila ni wewe utakaopeleka upendo, watu waone upendo wako ni tofauti na upendo wao wa unafiki walionao. Mungu atusaidie. Nimekusimamisha kwa sababu nataka ukutane na injili. Nataka uiambie injili, njoo uwe rafiki yangu. Mtumishi amezungumza machache sana, lakini najua yako mengi humu ndani nitakapokutana na injili. Na mimi nimwambia, nimesema 17 tu. Yako mengine mengi humu ndani. Lakini hata sikumaliza 17 kwa sababu ya muda wetu. Nataka wewe uende na sabato yako. Unapoondoka siku hii ya Jumapili, unapotembea ukisema ni sabato yangu, nitatunza sabato ya Bwana sawasawa na injili. Amen. Nitapatana na adui yangu kwa sababu ya injili. Nitarudisha nilichokiiba kwa sababu ya nini? Ya injili. Nitaurudisha mdomo wangu mbaya ambao wakati mwingine unamejawa na matusi. Niurudishe ule mdomo na ule ulimi nikaufundishe. Niambie injili, fundisha ulimi wangu, kwa maana wewe unijengee tabia. Nataka ukutane na injili. Nataka umwambie injili, uwe rafiki yangu. Na rafiki yangu, naomba unifundishe, nifundishe tafadhali, lakini niingize miguu yangu ikapeleke habari njema kwa mahali palipopotoka. Nikupe nafasi hiyo, hebu uanze kumwomba Bwana. Nakupa nafasi hiyo peke yako kabla sijakuita. Nenda sema, mwambie Yesu, ninajua wewe ndiwe injili. Na kuomba achia kama maji ambayo yanayotoka pale bafuni na zaidi ya hapo, yachuruzike ndani ya mwili wangu, yenyewe yaingie katika roho yangu, yanifumue, yanifanye, yanitengeneze, nikawe injili, nitimie lile neno lililoandikwa na mtu aitwaye Paulo. Sitaionea haya injili, kwa maana ni dynamo power ambayo inaweza kuchenji chochote kutoka mahali panapoitwa kimekufa mpaka uhai, mauti mpaka uzima. Na hicho ndicho ninachokihitaji yeye Bwana Yesu. Nenda mbele za Bwana, sema naye.
Mungu mwenye nguvu, Bwana wa milele, tunakushukuru.
Yabosika
Wewe ni mtakatifu, mwamba wa uzima. Wewe ni Mungu jana, leo na milele.
iko ya
Katika jina la Yesu, wito huu e Bwana, wito huu e Mungu wa majeshi,
ukoshika. Mwambie Yesu, nataka hiyo injili iwe maisha ya kawaida.
katika
Wakatawanyika wakaenda huko na huko wakihubiri injili, hawakunyamaza kokote. Na mimi Bwana naomba unifanye niwe rungu lako, niwe moto wako e Bwana, niwe injili yako, niende kila mahali nikayaishi maisha haya. Utanipeleka wapi nichagulie, utaniweka wapi nichagulie, lakini Bwana, kwa kuwa umeijaza injili ndani yangu, nitatoa injili yangu e Bwana Yesu. Bwana Yesu nisaidie. Wakati huo ukiendelea kuomba, ukisikia ndani ya moyo wako unasema, kuanzia leo ninaenda kuiamini injili, ninaambatana na injili hii, ngoja niende mbele, niende mbele kwa Mungu nimwambie, Bwana, ninakuja mbele zako, ninakuja kwenye altar kukuambia Yesu, naomba kuanzia leo nishikamane na injili, na injili inifanye kama wewe utakavyo. Bwana, you are the potter of my life, you are yatista. Oh Bwana, ninakuomba tafadhali unifinyange, unifanye kama utakavyo. Wakati huo unaweza kusonga mbele, sema Yesu, nakuja kwako. Siendi kwa mchungaji, nakuja kwako, nakuja kwako wewe mfinyanzi ufinyanga, unifanye mimi kuwa yule unayetaka. Endelea kuzungumza naye, endelea kuzungumza naye, endelea kuzungumza naye. Wewe unayesikia, wewe njoo, ukifika tu napiga magoti ili Bwana akufinyange mwenyewe. Ni huyu tu ambaye anayetaka injili imfanyie vyema, huyu tu. Sisi wengine hapana. Ama umemaliza yote wewe, ama wewe uko vizuri kuliko wengine wote. Nimesema wewe fika, wewe piga magoti tu.
Yesu ana kitu kwa ajili yako. Anataka akutumie kuliko ulivyofikiria, maana atakujaza Roho wake kwa namna ambayo usiowahi kuijua, na yeye atakufinyanga, atakutumia kama atakavyo. Ni hawa tu ambao waliokabiliana na injili, wengine tuko salama tu. Kumbuka Roho wa Bwana akulete, maana yeye ndiyo aitaye, yeye ndiye anayetaka kufanya wewe uwe chumvi ya kweli. Kwa ni hawa tu, ninyi mlioko huko nyuma mko salama. Hii ni injili ya Kristo Yesu. Huji kwangu, unaenda kwa Yesu. Lakini mimi nimesimama kwa niaba ya Yesu, nami nina macho ya kuangalia, nami naona. Njoo pambane na injili.
Jehova Baba wa milele, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako, mwamba wa uzima. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amepiga magoti. Bwana, tumesikia neno ulilotuambia kwa habari ya kulipeleka neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, kama ulivyofanya kwa mitume ukawapa ujasiri wa kulihubiri neno lako pasi na kuogopa. Achilia ujasiri ndani ya kila mmoja, achilia ujasiri ndani ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka ujasiri wa kwako Bwana, kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu fuatisha maneno haya, sema: E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, nimelisikia kwa habari ya umuhimu wa kuhubiri injili. Bwana, ninaomba unirehemu. Bwana, naomba unisamehe wakati ambao nimeupoteza bila kupeleka habari yako njema. Kuanzia leo nikiwa mbele ya madhabahu yako, ninaomba unisaidie na unipe nguvu ya kwenda ulimwenguni kote kulihubiri injili, kulihubiri neno lako. Nipe nguvu, nipe uwezo, niwezeshe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kama ilivyoandikwa kwamba sitaionea haya injili, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Sitaionea haya injili, maana ni chombo pekee kinachotupa uwezo wa kujazwa Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu ninazipokea sababu hizi 17 kwa nini nihubiri injili, nami nakwenda kuzifanyia kazi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Jehova, tunakushukuru. E Bwana, inua maaskari wanawake na wanaume watakaolihubiri neno lako katika jina la Yesu. Mfanye binti huyu kuwa jasiri, mfanye binti huyu kuwa jasiri, mpe ujasiri e Bwana, mpe ujasiri e Bwana, mpe ujasiri katika jina la Yesu. Maelfu wakavutwe katika jina la Yesu. Mpe ujasiri, mpe ujasiri, achilia ujasiri, achilia ujasiri, ujasiri usio wa kawaida kulihubiri neno lako. Achilia ujasiri, mioyo yao ikawake, moyo wake ukawake kwa ajili ya neno lako Bwana, katika jina la Yesu. Achilia ujasiri katika jina la Yesu. In Jesus mighty name. Kila nguvu za adui, uvamizi wote wa kipepo, mamlaka za giza, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Achia maisha yake in Jesus mighty name. Toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na achilia ujasiri.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa Roho wa uzima, kwa Roho mwenye mamlaka, kwa Roho mwenye utiisho, kwa Roho ambaye utendaye, kwa Roho ambaye wewe umeachilia injili.
Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Utayari, pokea utayari, pokea
E Bwana, wewe unayebadilisha.
Unayebadilisha, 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 unayefinyanga, unayetenda, unayefanya. Bwana, uwafanye watu wako. Nakusihi Yesu, nakusihi Roho uzima, nakusihi Bwana wa Injili, nakusihi Bwana wa Injili. Ni wachache walioko mahali hapa, lakini Bwana ni wengi watakaopitia kwao, watasimama na wao, wataonyesha uweza wako, wataonyesha mamlaka yako. Hawatakuwa wale wa kwanza tena, maana uliyemzaa mara ya pili ulimjaza uweza wako, ulimjaza uweza wako. Ulipoangalia wanafunzi wako ulisema, hamtaondoka hapa, nitaiachilia nguvu ndani yako, nguvu ya Injili, nguvu ya Injili, nguvu ya Injili. Wao watakuwa chemchemo, wataibadilisha dunia na dunia nao itaingia kwako. Ee Bwana, naomba uwajaze hawa, naomba ung'oe mapando ya adui, naomba ung'oe roho za miujiza za kipekee, ukang'oe ile roho ya mizimu ya kwao katika jina lako Yesu. Asante kwa sababu wewe ni Bwana, asante kwa sababu wewe ni mwema, asante kwa sababu wewe ni jibu, na sisi ni watumwa na watumishi wako, e Bwana.
Inua Bwana, watu wenye utayari,
Oh, haleluya.
watu wenye utayari.
Wewe pambana na injili, mwambie Yesu, naomba tafadhali, naomba tafadhali, naomba injili ikutane na mimi, naomba injili ikutane na mimi nyumbani, naomba injili ikutane na mimi kazini kwangu, naomba injili ikutane na mimi hapa kanisani, naomba injili ikutane nami kila mahali. Bwana, nataka kuwa injili, nataka kuwa injili. Naomba uninyanyue kwa majira na nyakati, nikawe injili. Ikayarabababasa, kayarabababasa, orobababosikayandarababasa, eharabokuriyabasaya. Thank you, Lord. Thank you, my mighty. Thank you for your love. Endelea kusema naye, usiache mpaka uone mzigo umeisha, mpaka yale ambao ulioona yamekushika, umeshukua na aibu ya kuwa injili, umwambie Yesu, sasa aibu imeisha, nitaenda kuwa jasiri kama simba, nitatembea kama simba, kwa maana injili itaingia ndani mwangu. E Bwana, nitajenga ufalme wako, sitaacha kuujenga. Imani itakuwa ndani yangu, kwa maana injili itanikuza. Ile hofu iliyokaa ndani yangu, injili imeng'oa. Sema, sema, sema pamoja naye, sema naye, sema naye, sema yeye ni Bwana na yuko hapa kwa ajili yako. Baba, nasema asante kwa sababu unaokoa. Nasema asante kwa sababu unauisha. Nasema asante kwa sababu wewe ni mfinyangaji. Wewe ndio unayefinyanga. Wewe ni Jehova Shama. Wewe ndiye ambaye ni Yerusalemu. Wewe ndiye moto ulao. Na kushukuru kwa sababu ya mkono wako ambao utaendelea kukutana na kila mmoja. Mungu Baba, miguu yao itakaponyanyuka mahali hapa, uwafanye wasiwe wale wa kwanza, wale wanaoangaliwa, wao wanaoangaliwa wanasema ya kwamba huyu siye, lakini Bwana wakawa sio wale wa kwanza tena, wakawa sio wa kwanza tena, wakawa sio wa kwanza tena. Mikono yao iliyojaa mauti isijawe na mauti tena, wakawa watu wa baraka, kwa maana ndani ya injili kuna baraka zote, kutoka kwa Ibrahimu mpaka leo. Ndani ya Kristo Yesu tumejawa na baraka. Baba, wakawa sio wale wa kawaida tena, wakasema sisi ni wana tunawabariki, na midomo yetu inatoa baraka, na njia zetu zina baraka, na makao yetu yana baraka, na kazi zetu zina baraka, kwa maana yeye aliye ndani yangu injili anamimina baraka. Watoto wao wao wa baraka, familia yao iwe ya baraka, wakaishi.
Thank you Lord. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante kwa maana unakutana na mtoto kama alivyo, unakutana na binti kama alivyo, unakutana na mama kama alivyo, unakutana na kijana jinsi ambavyo alivyo, unakutana na huyu baba jinsi ambavyo alivyo, kwamba hata anapoangalia nyuma asema nimechelewa. Nilichelewa wapi mimi? Nilichelewa wapi kuwa injili kwa familia yangu? Nilichelewa wapi mimi nikachelewa kuwa injili kwa mke wangu? Nikachelewa wapi mimi? Nilichelewa kwa jirani zangu. Baba, ninakushukuru kwa ajili yake ya kwamba unambadilisha kuanzia leo, ili akifika wakimwangalia utasema mzee yule sio yule mnayemfahamu, yule ni injili wakayo moto. Kijana yule sio yule mnayemfahamu, ni kijana ambaye anayewaka moto na injili iko ndani mwake. Ni injili iliyo na uwezo wa kubatiza kila mmoja akawa moto. Ee Bwana Yesu, naomba siku hii ya leo wakutane nao kila mmoja kwa jinsi ambavyo walivyo. Asante kwa kuwa Mungu unaenda kuonekana kuanzia leo, na wakabidhi mikononi mwako, na wakabidhi pia kwa mchungaji au wachungaji, ili Bwana Roho wako akaendelee kuflow katikati yao, na wakabidhi kwa viongozi walioko wa kanisa hili, ili Bwana wao nao wakaendelee, na wale viongozi na wakabidhi mikononi mwako Bwana Yesu, uwalinde, uwahifadhi, ukawaache wakawe kielelezo cha maisha yaliyo halisi, ambao hakika ulitaka utufinyange kama Mwafrika na kama mahali tulipo tukawa wale ambao tunaotakiwa.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ambo Rabi Santa Rabrasa Yinkrobos.
Asante Bwana Yesu kwa upendo wako.
Yes, Lord.
Sikiliza, wakati umekaa katika hali ya maombi,
Brosi Krima Shanderabosh.
sikupata kukuambia jinsi ya kuipeleka ile injili.
Brasia. Ibroshane.
Sikupata kukuambia kilichoko ndani ya injili ni nini. Maana ndani ya injili kuna Yesu aliyesulubiwa pale msalabani.
Yes.
Ndani ya injili kuna Yesu aliyekufa kwa ajili ya dhambi zako.
Yes.
Ndani ya injili kuna Yesu aliyefufuka, na yeye aliye na uwezo wa kufufua wewe kokote ambako ulikokuwa. Huyo ndio Yesu utakayemhubiria. Ndani ya injili kuna yule ambaye Yesu aliyepaa na ameketi katika kiti cha enzi, ni mfalme wako. Yeye atakuwa pamoja nawe kila wakati. Nenda kawaambie watu hao, kawaambie watu mambo hayo, na wewe uyaishi hivyo, kwa maana Yesu yuko kwenye kiti cha enzi. Yesu anaangalia. Yesu anaweza kumfufua yoyote ambaye aliyekufa. Yesu anaweza kumfia yoyote pale msalabani, na alama ya msalaba ikawe ni nguvu ya wokovu wako.
Yes.
Mungu awatie nguvu na awe nanyi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Thank you, Jesus. Yes. Yes.
Piga makofi kwa Yesu, haleluya.
Amen.
Mungu akubariki. Unaweza ukasimama. Simama hapo hapo kwanza kabla hujarejea. Mungu akutie nguvu kwa habari ya kazi hii ya Injili. Kumbuka kwamba unapokwenda kufanya kazi ya Bwana, unapohusika na kazi ya Mungu, Mungu anahusika na maisha yako. Tunavyo vipeperushi. Nafikiri Jumapili iliyo